Mimi na nyumba yangu, si watoto wako tu, wao wana uhuru wa kuchagua.
Saying, I with my house, not your children, they are free to choose.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi namshukuru Bwana Mungu wa baba mwanzilishi
I thank the Lord God of the founder father,
pamoja na mama watoto wetu.
together with my wife.
Tumelea watoto wetu kwa hali ngumu
We brought our children through difficulties and by faith.
na kwa imani. Mwingine aliugua akisimama hivi ni choo inatoka tu wow.
One suffered when he stands is diarrheaing
Na alikuwa ameanza kutembea.
and he started walking.
Nini ugonjwa gani huu?
Okay, which type of a disease?
Anakuwa kama amepumbaa hivi.
Is kind of dizzy and confused.
Ni choo tu yatoka.
It's diarrheaing every time.
Hayo nayo tukayaona.
Now we saw the same too.
Mwana mzuri.
A very good child.
Nikimwangalia dada hasemi kitu.
When I look my wife, she's quiet.
Anaamini Mungu.
She believes in God.
Tukaja hapa, kuna mwana kule.
We came here. We have a child at home.
Hali yake hapana.
His state is not good.
Kwa maombi na kwa kushuhudiwa nikaona dhambi yangu hapa.
By the prayers and through being testified to, I saw my sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana Mungu anasema wapendao huwakemea tena wakarudi.
Because God says, those he loves, he rebukes.
Ni maana amezaliwa.
This is a child born.
Hata kila mmoja anasema Rimba, ukitaka wewe hujijui basi angalia mwanao yule.
Everyone says, if you want, if you don't know yourself, now look at your child here.
Shetani siku moja akanishuhudia akaniambia wao wanakudanganya, si wako.
The devil, one day testified to me, they lied to this is not your child.
Si wangu yule kivipi tena?
How?
Haleluya.
Hallelujah. Okay.
Si wangu tena.
So he's not my child.
Karibu tumuzike huyo mtoto huyo.
We almost buried that child. Okay.
Tunashangaa ni nini?
We are surprised. What is the cause here?
Nikaonyesha dhambi yako ndio hii.
I was shown my sin here.
Mtoto mzuri.
A very good child.
Kulikuwa na ndugu siku hizo huko Nairobi anafanya kazi ya kwa water.
We had a brother those days, fine Nairobi. He was working in the water during the era of missionary.
Wakati wa missionary alisikia sauti akasema, wewe pastor, mtu wa safari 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 safari, unaacha mama nyumbani.
He had a voice and say, you pastor, you are one who is traveling around. You leave your wife at home.
Sasa mimi kila mwezi 200 siku hizo zilikuwa ni pesa nyingi sana.
Now, I, every month, 200 that time was a lot of money.
Nitakuwa nikileta msaada kwa mama nyumbani 200.
I'll be bringing the aid to your wife.
Na wakati huo ulikuwa hakuna M-Pesa, ni njia ya money order posta.
And that time there was no M-Pesa. We had the order poster.
Nipatie jina lake, nitakuwa mimi kila mwezi uko wapi uko wapi, mimi namtumania 200.
Give me the name. I'll be every month, wherever you are, I'll be sending her 200 shillings.
Na akawa kweli analeta ana money order, anaenda kuchukua posta.
And truly he used to bring the money. He goes to the poster.
Tena alikuwa ni mimi
And again, it was I
na mzee Mwakima naye.
with Mwakima.
Ndio huyo amesahau.
Maybe our mother's forgotten here.
Nakumbuka sana.
I remember very well.
Naona ni yeye tu.
She is.
Haleluya.
Hallelujah. Okay.
Siku moja nikwambie hiyo dhambi yangu sasa.
One day, let me tell you my sin now. He went, I was here.
Akaenda na nikawa niko hapo. Na kulikuwa na jirani mtaita hapo karibu.
And we had a neighbor, a tighter neighbor, working in the poster.
Anafanya hapo posta. Mtu mweupe, tunaheshimiana, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
A very light-skinned man, we honor each other very well.
Alipoenda huko ikawa jina siku hiyo ndugu huyo amepitiliwa, herufi moja imekosekana.
When he went there, now, the name was mistaken.
Yaani amekosea herufi moja, hilo jina herufi moja si ile.
He had mistaken one letter is not.
Na sheria ya posta wakamwambia basi sasa twakufahamu kweli, lakini jina si sawa na kisheria, mpaka ukatafute mdhamini akuandikie recommendation kwamba huyu ndiye yeye.
Now the law of the poster, they told him now, we know you very well, but the name is not right. By the law, it's until you seek for the guarantor to write.
Si wewe watu wa kanisani, haya endo ukaandikiwe.
You come from church, yes, now go.
Huyo jirani akasema, huyu mama jirani yangu namfahamu, msimsumbue, wacha mimi ni mdhamini.
The neighbor said, this mother is my neighbor, I know her. Don't give her trouble, I am the guarantor.
Na akaja akanambia hii pesa nisingeipata, lakini ilikuwa nini je kanisani niandikiwe barua ela jirani huyu.
And she came and told me, I would not have got this money, but I was to come and seek a letter here. And again, but this neighbor, now that he knows me, he served as a guarantor.
Haya, kwa vile ananijua yeye ndiye akajaza barua hapo, ndio nimepewa pesa. Haya, mtu mwenye ubaya atafanya ubaya tena aje akwambie.
Now, one with evil to share unto you.
Mimi pepo akanambia no.
The devil told me, no.
Kwa nini asingekuja kwanza kuniomba ruhusa?
Why wouldn't she have come first to ask me?
Kile kichonyi kimeingia sasa.
Now the chonyi element grow up.
Why?
Why?
Angekuja kwanza akasema kuna matatizo na jirani anataka kunisaidia.
You would have come first and said there's problem here and the neighbor wants to help me.
Mbona tayari wao plus plus na afanye na atuwekwe sahihi?
Why did they make plans and bring the money? Okay.
Hata unaona uwepo wa mwanao huu.
You see how your child is like, okay, it is a lie.
Ni bure, si bure, ni uongo. Hata wale wandugu wote kanisani wanaosema Rimba kama hujijui wanakudanganya ili usiwaze mengi, wanajua yote.
Even the brethren in church who say, remember, if you don't know yourself, they're lying unto you. Don't think they know everything.
Nikaona vimeingia kabisa.
I saw it so much in me.
Hata huyo mwana nikimwangalia hivi, shetani ananiambia si wako.
When I look at the child, the devil tells me it's not yours.
Hata nikimwona jirani nasema huyu
When I said the neighbor, I said this.
Hedi.
What?
Na nikaona nimekosa amani kabisa.
And I totally lack peace.
Shetani ni muongo.
The devil is a liar.
Haya, mwana akapumbaa, hata anatembea
Now the child is kind of confused.
mavi ni wa, yani choo saa yote wa. Haya.
Okay.
Msimamizi wangu alikuwa ni mwenda zake Pastor Hari.
My best man was the late Pastor Harry.
Nikaja nikamwelezea, nikamwambia
I came and told him, okay,
mnaniombea yule mwana haponi, lakini nimeona dhambi yangu.
I pray for that child is not healed, but I fail.
Mimi hata mwanambia ukitaka, lakini nilifika mahali nimemkataa.
Even you tell me, but I'm totally refusing this.
Sasa akanambia basi nawe mjinga kweli.
Now, he told me, now you are very foolish.
Mkeo awe na rafiki yake tena aje akwambie.
Your wife to have a friend, and again to come and tell you,
Si nikuonyesha huyu hakutaka kesho ufanye kusikia jirani akwambie basi juzi dada alikuwa na maana.
to show that she never wanted tomorrow that you hear your neighbor telling you, but she has come to tell you.
Si ungewaza zaidi, lakini amekuja akakwambia. Amen.
Amen. Okay.
Kamwambia basi nimefika mbali.
I told him, okay, but he never prayed.
Hata hakuomba, akasema aenda mwana amepona.
He just said, you go.
Ni Benaya yule amepona mpaka kesho.
Benaiah is healed even today.
Hatungekuwa naye.
We could not be having him.
Shetani ni muongo.
The devil is a liar.
Haleluya.
Hallelujah. Okay.
Dhambi hii matafuta laana tu za kwa wazazi.
Sin. You are seeking for the curses from the parents.
Hata nionyesho hayo ni mtu aliyechagua.
For I to be shown this, I had made a choice.
Na kwetu tuko weupe, hata mimi ndimi weupe wangu si.
And we are very light-skinned in our home.
Mama ni mweupe, nyanya yangu kwanza mzaa mama ndiye kabisa.
My mother is light-skinned. My grandmother is more light.
Ndugu yangu yule marehemu
My brother, the late,
wako weusi na wako weupe.
there are those who are dark and those who are light-skinned.
Lakini pepo ananiambia uongo, uongo, wanakudanganya.
But the devil tells me it's a lie. They are lying unto you. Okay.
Hao ndugu hao.
These brethren here.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaona ile hukumu imeondoka kwa.
I saw the condemnation going away.
Naokolewa kwa nini?
I'm saved. Why?
Maana mtu aliyechagua.
Because I made a choice.
Utaokolewa tu, utaacha kuangamia.
You will be saved.
Amen.
Amen.
Nikaona nimepata amani na jirani yule.
I have got peace with the neighbor.
Na shetani alikuwa amenitia chuki na uadui.
And the devil got me to hatred.
Muwe watu waliochagua.
Be people with a choice.
Haleluya.
Hallelujah. Okay.
Na najua nashuhudia hilo, kuna mtu anaokolewa hata kama yuko hapo huko nje mliko.
I know I'm doing that because there's one we save right now.
Watoto wengine wanasumbuka maana baba au mama ulifika mahali huyo mwana ukamkataa.
Some children are suffering because the father or the mother rejected the child.
Ndio utaona kifafa kinakuja pale, utaona mabaya yanakuja pale, unaagua mpaka unauza mashamba yote.
That's why epilepsy coming. That's why evil is coming here. You treat and sell all the farms
Maana umemzaa alafu kule moyoni unamkataa mwana.
because you reject the child in your heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Hatungekuwa naye mwana yule.
We could not be having our child right now.
Hilo nalo nimekuwa kulishuhudia hilo.
Okay, I've been given to testify that too.
Na ninaamini kama si wewe, kuna mmoja huko duniani huko katika diaspora ameokolewa, hata amejua saa hii kumbe ndio mwanangu yule, hana mbele wala nyuma.
And I believe it's not you. There's one outside there. In diaspora. He is saved. He has not right now. So my child here, you are totally destitute.
Haleluya.
Hallelujah.
Sawa sawa na mwana ametoka tumboni vu.
Like a child, he has been born.
Kumbe ulikuwa tarajia wa kike au wa kiume, halafu usikie baridi imeingia.
Yet you're expecting a boy or a girl. Then you feel you are cold.
Atakuwa na tabu mwana huyo, maana ni chema umekikataa.
He'll have the problems because it's good but you've rejected.
Atakuwa na ole, utafute laana.
He'll be full of problems.
Laana ni kwamba ulitia uchungu kwenye utamu.
You seek for a curse, but the curse is you got bitterness where sweetness is.
Na Biblia inasema katika Isaya, ole wake yule atiaye uchungu kwenye utamu na atiaye giza kwenye nuru.
And the Bible says in Isaiah, woe unto him who puts bitterness where sweetness is, and who puts darkness where there's light.
Ni baraka umepewa, awe wa kiume awe wa kike.
It's a blessing to you, be it a boy or a girl.
Angaa ushangilie, mwana ni mwana.
At least you cheer up. A child is a child.
Wasikia umekufa ganzi.
You feel you're numb inside.
Sasa Mungu anakaa kando.
Now God stays afar.
Oh, kumbe nimekukosea.
So I'm wrong now.
Haya, shauri yako.
Now it's upon you.
Utafika mahali unasema mwanangu, umbandike majina makubwa makubwa ya utukufu.
You'll get to a point and say, and name him very glorious names.
Mungu anasema utajua mwenyewe.
God says that is upon you.
Hapo mimi simo.
I'm not there.
Hata asome awe na degree, atakuja kusumbua.
However, he'll be schooled and learned. He'll come and give you trouble.
Amen.
Amen.
Mpaka utakapotubu man.
It's until you repent this matter.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana. Kiomba kwa bidii